Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, this is international music, yani ni moja kati ya nyimbo ambazo definitely kama ambavyo ameitaja ye mwenyewe namzungumzia Rayvanny, tutabidi na sisi pia tuiite kwa jina hilo. It is an international remix, international song. By the way, kama ufahamu ni kwamba Rayvanny ameweza kuachia nyimbo ambayo ni remix ya Tetema, ambayo kwa sasa hivi amekuja kitofauti kabisa. Ameamua kushirikisha wasanii kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, nje mpaka ya mipaka ya Afrika. Unaambiwa humo ndani wanasikika wasanii watano, wawili kutokea Tanzania, mmoja Afrika, mwingine tena na mwingine mbele zaidi ya mabara ya Afrika. Kama hujapata airtime ya kuweza kusikia nyimbo kamili, basi Bill Harris Billion inakusogezea uchambuzi kamili, unaweza kufahamu kila jambo ambalo lilikuwa limefanyika ndani ya hiyo nyimbo kupitia hapa hapa ndani ya HBTV. But kama ndo kwanza kabisa umetutembelea na bado huja subscribe, make sure ume subscribe, make sure umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, and then HB Has Billion ninakuja na story kamili kwa namna ambavyo imenifikia, kwa namna ambavyo Rayvanny amefanya, and this is how we do.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kwa kuanza kabisa wimbo unaanza Rayvanny akiwa anasikika akiwa ni moja kati ya watu ambao amesikika kwenye chorus, lakini hata hivyo akiwa ni moja kati ya watu ambao amesikika kwa kutengeneza namna ambavyo yeye alikuwa amebuni na kuamua kuifanya iwe, and that was something amazing. Yani kwa kifupi ni kitu ambacho usingeweza kutegemea kwa namna ambavyo alikuwa ameamua yeye binafsi kuweza kufanya. Kwa mwanzo, yani mwanzo kabisa namna ambavyo nyimbo ilikuwa inaanza, Rayvanny anasikika kwenye chorus akisema we are taking this to international, na wapeleka hii naipeleka hii nyimbo na tunawapeleka moja kwa moja kwa mataifa ya anga za mbali, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimesikika kwenye collab ambayo ameitengeneza right now, ambayo ameiachia leo ikiwa ni mwisho kabisa wa wiki, yani tukiwa tunaenda kuianza weekend kwa wale ambao ni wafanyakazi, na leo ikiwa ni mnamo siku moja tu nzuri ambao watu wanaenjoy siku kuu ile ambayo imeazimishwa kuanzia mnamo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Mimi nilivyoipata hii ningesema wacha nisogeze karibu zaidi na masikio yako ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea, lakini pia kama itoshi, wacha ni kuinform kila ambacho kimefanyika ili wote kwa pamoja tuweze kufahamu namna ambavyo the whole story was. Kama ndo kwanza kabisa hujaipata hii story, nahitaji ni confirm kwamba Rayvanny ndo mtu pekee ambaye ameanza in the beginning of this song, na unaambiwa Rayvanny mara baada ya kusikika akiwa anaimba mwanzoni kabisa ameamua kumwachia pia Pitbull, mmoja kati ya waimbaji wakubwa. This is worldwide international musician. Ukimsikia Pitbull mahali popote pale, mtu wangu unasema bana, huyu ni moja kati ya watu wa nguvu ambao amekuwa akifanya kazi zinazosikika zaidi, lakini pia ni moja kati ya watu wangu ambao amekuwa akifanya kazi ambazo akifanya it is international. Kama nakumbuka, kuna moja kati ya nyimbo alitengeneza inaitwa International New York, moja kati ya chorus ambayo ilikuwa inaimbwa hivyo International New York International, moja kati ya nyimbo fulani hivi ambayo iliweza kufanya vizuri kwenye ulimwengu wa muziki, lakini pia kama itoshi ni moja kati ya nyimbo ambazo zilisikika kwa kiwango cha hali ya juu zaidi. Bila nilivyoipata hii nikasema pia sina budi kuisogeza karibu zaidi na masikio yako ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea katika hili, na pia uweze kutambua ni kwa level gani ambazo yeye amekuwa akiuchukua mziki wake, hata ule ambao amekuwa akishirikishwa kwenye level za juu zaidi.
Hata hivyo, mara baada ya Pitbull kuweza kumaliza kila ambacho alikuwa amekabidhiwa, of course verse ambazo alikuwa amekabidhiwa na Rayvanny, ameweza kumwachia pia JEON ambaye anasikika kwa radha moja fulani vya santuri. Jamaa moja kati ya watu ambao of course wanaimba, yani unaweza kusema hey, huyu mtu bwana, huyu mtu ni moja kati ya watu ambao wanabamba sana kwenye ulimwengu wa muziki. JEON akasikika pia live kupitia kwenye hii remix ya Tetema, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamefanya vizuri kuanzia intro anaingia mpaka anakuja kupokelewa pia na msanii mwingine. Ni moja kati ya watu ambao wamesikika kwa hali moja nzuri zaidi. Lakini mara baada ya JEON kuweza kumaliza, alisikika Mahombi da jamaa fulani ambaye huwaga hafanyi kawaida, kuanzia moja kati ya nyimbo ambazo amekuwa akishirikishwa kama sehemu ya remix, pia moja kati ya nyimbo za kwake mwenyewe. Lakini pia tukiangalia kwenye baadhi ya nyimbo ambazo ameshashirikishwa na wasanii kutokea Tanzania, WCB wenyewe akiwa ni moja kati ya watu ambao wametia fora zaidi, yani wanasikika 24/7, wanasikika masaa 24 kwenye ulimwengu wa mziki. So ni moja kati ya watu ambao personally I can say ameonekana kwa viwango vikubwa zaidi, amesikika kwa viwango vikubwa zaidi na na uwezo mnene ambao nobody can take him in comparison. Amefanya vizuri kwa kweli. Kama umepata pia uwezo wa kusikiliza verse ambazo amezifanya, ni moja kati ya watu ambao wana radha zao pia, radha fulani vya mziki, radha fulani vya kiimba. Popote ulipo, hata iwe kwenye giza, unaweza ukaona picha yake kwamba huyu ni Mahombi anapita kwenye his verse. Na HAS_BILLION pia nilivyoipata ningesema hey bwana, moja kati ya watu ambao of course wameniinspire kwenye ulimwengu wa mziki, although sina kipaji cha kuimba. Tuachana na yeye, tunakuja mpaka to the CEO Chibu Dangote almaarufu kama Diamond Platnumz, akiwa na majina mengi rukuki, anasikika mwishoni kabisa mwa hii nyimbo. Hata hivyo, kama haitoshi ni kwamba Chibu Dangote kwa upande wake, of course, kwa jinsi ambavyo nimesikiliza uimbaji wake, da ujamaa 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 bwana do, ni moja kati ya waimbaji wakubwa zaidi kwa kweli. Yani ana uimbaji fulani ambao akiimba lazima kila mmoja pende. Sijajua kwako wewe, tukiachana na swala la utimu, yani tuachane na ushabiki kabisa wa timu ambazo tunazo sisi, tuangalie uwezo binafsi wa watu wanafanyaje kazi zao. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanaimba vizuri kwa namna moja ama nyingine. Pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana uwezo sana wa kutwist, yani wana tune kuingia kwenye tune ya mziki pamoja na beat ambazo zinakuwa zimesikika, na at the end wanaonekana kama waimbaji wazuri na wanasikika kama waimbaji pia ambao wanafanya vizuri. Ni moja kati ya vitu ambavyo mimi personally nimevipenda, mimi personally nimeviona kati ya nyimbo ambazo ni nzuri mno na ikabidi pia nizichukue kama zilivyo. You can imagine ni level gani ambazo anazo, ni kwa namna gani ambavyo anafanya na pia anaonekanaje kwenye kazi ambazo amekuwa akizifanya. That is Chibu Dangote kwenye upande wake, kwenye verse ambayo pia alikuwa amekabidhiwa na Rayvanny, at the end ameitendea haki kwa namna ambayo yeye alikuwa ameimba. Sasa nimejaribu kuangalia pia baadhi ya comment za watu ambao wamebahatika kupita kwenye ukurasa ule mama zaidi wa YouTube wa Rayvanny, nikaangalia nini ambacho wanakisema kwa upande wao. Nimekuja kugundua pia kila mmoja na maoni ya kwake, mtu wangu, yani kila mmoja anasema kila ambacho hey, this one I like it, this one no, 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 sihitaji uisikie. Yani kila mmoja anaongea kila ambacho ana feel like this is the true truth of my heart, na ni mmoja kati ya vita ambavyo vinaashiria kweli kabisa, da, huyu mtu anajua anachokipenda, anajaribu kuongea kila ambacho kinagusa moyo wake na anajaribu kuongea kila ambacho ni uhalisia. Mimi naomba niseme tu kwamba karibia kila jambo ambalo lilikuwa limefanyika ni viashiria tosha vya mziki ambao wameufanya kwa upande wao. Sasa unaambiwa kwenye haya ambayo alikuwa anayaongea baadhi ya watu ambao wamepita sehemu ya comment, unaweza pia ukafanya hivyo. Wengi sana wanakuambia kwamba Rayvanny bwana, hii Tetema remix imekuwa ni kiboko yao. Yani da, kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mnaufanyia mziki wa Tanzania this way? Ningesema oh yeah, inabidi iwe moja kati ya vitu ambavyo inabidi watu wangu waweze pia kuvisikia kupitia hapa ndani ya HBTV, na anasogeza kimoja baada ya kingine mpaka ufahamu nini ambacho kinaendelea zaidi Tanzania, hata kama kijitokeza usiku wa manane, mimi nakusogezea hapa hapa ndani ya HB TV. Kama umepata wakati wa kuweza kusikiliza kila ambacho kilikuwa kimefanyika, hebu niambie kwa upande wako kwa njia ya comment, nini ambacho Umekiona, nini ambacho umejifunza? Uwezo wa mziki wa Rayvanny umeuonaje international zaidi? Lakini pia vipi kuhusiana na Chibu Dangote, nani kwa upande wako amefunika? Kiukweli kabisa, ukisikiliza mziki kirahisi utagundua kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamesikika kwa level ya juu zaidi. Nilikuwa naongea na mrembo wangu hapa Miss Billion, ananiambia Pitbull amesikika kwa level kubwa zaidi, yani amesikika kama moja kati ya watu ambao they really know what they are doing, yani wako kwenye level moja kubwa zaidi. Nikasema ngoja na mimi pia niwaachie na nyie mniambie nani ambaye mmemsikia anajua vizuri kuliko watu wengine. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment and HAS BILLION pia ndakusogezea hiyo story kamili namna ambavyo imejitokeza ili uweze kufahamu ni nini ambacho kiko kinaendelea. It is like that way. So stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV kwa ajili ya kujipatia update zote, lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunisikia ama umekuja na ukaanzia mwishoni, mimi naitwaga HBSB na mimi ni HAS then B I L L I O N has then billion. Kazi yangu ni kusogezea update zote, iwe ni za Tanzania na za nje pia mipaka ya Tanzania. So stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike.